Tena ndugu yangu msikilizaji, tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la ndoa, na ndilo na mimi nakuletea tena. Tuliongea kwamba kusudi la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu, kuwapatanisha watu na Mungu, na tukasema wa kwanza wao ni mke wako, wa pili ni mume. Kwa hiyo kabla wanandoa hata hamjazaa watoto, anachotaka kukiona kwenu Mungu ni nyinyi wawili kuletana kwa Yesu. Ni nyinyi wawili kuletana kwa Yesu. Ni nyinyi wawili kuoneshana msalaba wa Yesu. Ni nyinyi wawili kuoneshana Mungu wa mbinguni. Moja kati ya vita kubwa iliyoko ulimwenguni ambayo watu hawajaijua ni pale wanandoa wanapoungana, ambavyo shetani anatamani aikamate ndoa ili hao watu wote wanandoa waabudu miungu mingine. Na Mungu vivyo hivyo anatamani zaidi kwamba wanandoa wanapoungana wawili wahakikishe kwamba wanamjua Mungu kama ambavyo kusudi lake amenena kwenye kitabu kile cha Malaki. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kuhakikisha ninyi wanandoa wawili mnaambatana, mnamjua Mungu. Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15a amenena wazi, aliwaumba mtu mume na mtu mke katika roho na katika mwili wawe kitu kimoja. Kwa aliwaunganisha muwe kitu kimoja ili muweze kumwabudu Mungu. Kwa hiyo lengo la Mungu katika nyinyi wawili, mke na mume, cha kwanza kabisa muhakikishe mnamtafuta Mungu, muhakikishe mnampata Mungu, maana anapatikana. Muhakikishe mnakutana na uwepo wa Mungu. Na kama ambavyo Mungu anawatafuta ndivyo shetani anawatafuta. Badala ya kwamba muende kwa Mungu, yeye anataka muende kwenye miungu ili ndoa nzima iwe ya miungu. Lakini Mungu yeye anataka ndoa nzima iwe ni ya Mungu. Watoto wamilikiwe na Mungu, wajukuu watakaozaliwa wamilikiwe na Mungu, familia nzima imilikiwe na Mungu. Kwa hiyo kusudi la kwanza la ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Hivyo mke na mume, kazi yenu ya kwanza mnapooana, mkiingia kwenye ndoa, au wewe ambaye hujaoa au kuolewa, kabla hujaoa utambue kuwa kusudi la kuingia kwenye ndoa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo wewe unayetegemea kuingia kwenye ndoa, hakikisha kwamba unapoomba usiombe kwamba upate mke mzuri. Unaweza kupata mke mzuri akakupeleka jehanamu. Omba ili mke wako akupeleke mbinguni. Na Mungu anataka mnapooana wote mkutane na Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4, Mungu anawakumbusha Waisraeli wasioane na watu wanaoabudu miungu. Hawakatazi tu pale kwamba wasioe wengine. Lengo pale anataka kitu kimoja kifanyike, wasije wakakengeusha. Ukiusoma mstari wa 4 unaonyesha wazi, anasema asije akakukengeusha. Nini maana asije akakukengeusha? Asije akakupeleka jehanamu, au asije akakuunganisha na shetani. Kwa Mungu anataka mke na mume wanapoungana waonyeshane Mungu, sio waonyeshane miungu. Kwa Mungu hata watu wanapooana anachokitazama zaidi cha kwanza, haangalii uzuri wenu, haangalii mtazao watoto. Cha kwanza, je, hawa wataonyeshana Mungu aliye hai? Hicho ndicho Mungu anakitazama. Wewe mume utamuonyesha huyo mke, wewe mke utamuonyesha Mungu mume wako Mungu aliye hai. Kwa hiyo mnapooana au mliooana tayari, Mungu anataka nyinyi kwanza, kabla ya watoto, kabla ya vitu vingine, nyinyi kwanza muonyeshane Mungu. Mtaifurahia ndoa. Sasa watu wengi kwa sababu ya kutokujua wanaanza kuonyeshana miungu, na mnapoonyeshana miungu ndio chanzo cha vita, ndio chanzo cha migogoro, ndio chanzo cha ugomvi. Nitakuonyesha zaidi huko mbele, endelea kunifuatilia, kwa sababu watu kadri ambavyo mnaungana shetani mnamwacha Mungu, nyinyi wawili mke na mume, ndivyo mnavyoibomoa nyumba yenu. Mungu ndiye pekee anayeweza kulinda ndoa, maana alianzisha, anaitunza na anaiendeleza mpaka mwisho, sio shetani. Kwa anataka mnapokuwa mmeoana nyinyi wawili mletane kwa Yesu. Kwa hiyo baba unanisikiliza, mama unanisikiliza, usione huyo baba analewa, wewe unatakiwa muonyeshe Mungu. Usione huyo mama na tabia mbaya, Wewe ndio unatakiwa umuonyeshe Mungu. Yaani nia yako ya kwanza isiwe kumnunulia vitu, isiwe kumjengea nyumba. Nia yako ya kwanza, hakikisha mke wako anakutana na Mungu. Oh, haleluya. Hakikisha mume wako anakutana na Mungu. Huo ndio uwe ubebe mzigo wa ndani. Mungu akutie nguvu. Ubebe kitu cha ndani. Usimwazie mume wako tu ale, avae, aendeshe gari zuri. Hivyo anaweza kaviacha siku moja, lakini ukimuonyesha Mungu, oh, atamfurahia Mungu mpaka mbinguni. Ukimuonyesha ukuu wa Mungu, atamfurahia Mungu mpaka na ndoa yenu mtaifurahia sana. Hivyo nakushauri mama, pale ulipo, sawa sawa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Torati sura ya 7 mstari wa 2 na wa hadi wa 4, na kile kitabu cha Wafalme wa kwanza sura 11 mstari wa 2. Mungu alichukizwa na kitendo cha Sulemani kukengeushwa na wake zake, kuondolewa kwenye mstari wa Mungu. Alichukizwa na kile kitendo, hakufurahishwa. Lengo lake alitaka mke wake akae na Mungu, amuonyeshe Mungu, amfurahie Mungu. Hivyo nakusihi mtumishi wa Mungu na nisikiliza, wa kiume na wa kike, rudi kwenye ndoa yako. Rudi kwenye ndoa yako. Wewe ambaye hujaoa, waza cha kwanza, je, huyo mke atanifikisha mbinguni? Huyo mume atanifikisha mbinguni? Usiwaze mume mwenye gari, mume mwenye nini. Mungu akubariki sana. Amen.